Na viongozi wenzake wa mtime tu nondo. Hiyo sijui. Lakini nachoshangaa, mimi nashangaa, amepitia wapi mtu teki? Hicho ndo nauliza ndugu zangu, wote tujiulize, kapita wapi huyo mtu teki?
Nadhani muda upo tutaongea kuhusiana na hayo.
Okay.
Bwana, sijataka kuingia sana. Bwana, ni wakati mwingine tena na mbele yako tunaye Sheikh Mwaipopo, mmoja kati ya mashehe ambao wana heshima kubwa kwelikweli katika nchi yetu ya Tanzania. Kubwa zaidi tuzungumze kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika siasa ya nchi yetu. Mengi yapo yanazungumzwa, magazeti na vyombo mbalimbali vya habari vinaandika kuhusiana na siasa ya Tanzania. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Wema.
Nashukuru Mungu.
Nadhani tunaona namna ambavyo siasa inaendelea katika nchi yetu. Tundu Lissu akiwa bado yuko kizuizini, lakini tumeona baadhi ya watu weupe kutoka mataifa ya magharibi pia wanaizungumzia Tanzania.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza hata mimi niliona namzungumza Tundu Lissu, ni nchi yetu. Kiubinafsi kwa kweli bado nchi zetu za Kiafrika inaonekana bado tuko mikononi kwa wazungu. Kwa sababu kuna mambo ndani ya nchi ambayo hayafai kuingiliwa. Haya ni mambo yetu ya siasa. Na hakuna kibaya kilichofanyika ndani ya nchi mpaka wazungu watujadili. Tunaonesha sisi Waafrika bado wanyonge. Mbona wao wazungu hatuwajadili sisi? Kwani wao wana mema tu? Mbona wao wanafanya mambo ya hovyo huko, wameondoka, wameenda, wamemuua Gaddafi, wamemuua Saddam. Mbona sisi hatukuwajadili? Tuliweka bunge la Afrika kuwajadili wazungu, lakini wao wanatujadili sisi. Serikali haijaua mtu, kwa nini watujadili? Na mimi niwaambie, kuna baadhi ya watu ambao wana siasa za kichonganishi, wako nje na chama cha CCM na serikali. Wao wanafikiri kufanya hivyo ndio kuikomoa serikali. Kumbe ni ujinga tu. Serikali ni yetu wote, nchi ni yetu wote. Kwa nini sawa na mwanamke ambaye mkigombana basi mpaka nyumba ya nne watu wanajua matatizo yenu, badala ya kukaa ndani ya nchi, ndani ya nyumba mtatue matatizo. Kwa ndio hii. Nimeona watu wengi wa Chadema wamefurahi sana alivyotajwa Tundu Lissu katika bunge la Ulaya, kwamba sasa tayari kumekucha. Serikali tutaikomesha. Mtaikomesha nini? Sasa haya ndio matatizo ya Afrika. Yaani sisi siasa zetu hivi, kwa akili yao wao wanafikiri kwamba kwa sababu wazungu wamewataja Tundu Lissu kwa kumhurumia, Tundu Lissu akichukua nchi ndio atakuwa mwema sana kwa wazungu. Hakuna. Hakuna. Na hao wazungu ndio waliotuambia sisi tuoane. Hao wazungu wanamsifu sasa Tundu Lissu ndio walituambia tuoane. Na miongoni mwa watu walikubali ndoa za jinsia moja, Tundu Lissu alikubali. Alikubali. Mimi nao clip yake namkubali, naona anakubali kabisa. Anakubali. Kwa hiyo ni shida. Ni shida, ni shida.
Kwa namna moja unaona kwamba upinzani bado hawajajipambanua vizuri katika sera zao, na ndio maana hayo yote yanaonekana.
Wapinzani hawajajipambanua. Wapinzani bwana ni waongo.
Wapinzani
Wapinzani ni maagenti wa wazungu. Na ndio maana unaona jana watu wamegawanyika, kundi kubwa la watu wenye uwezo limetoka. Lakini bahati mbaya ndugu zetu Chadema hawana tabia ya kufikiri. Akili zao ni kama za kafu. Kafu niliwaambia, chama cha kafu madamu anatoka Mwalimu Seif na kundi lake, hamna chama tena hapa. Seif alikuwa ni nguli wa siasa. Watu wawe muongo, ujishaga. Sasa leo kafu iko wapi? Iko wapi kafu? Chadema wametoka wale watu. Tuzungumze ukweli, ukweli bila unafiki. Kigaia, Salum Mwalimu, maana na lile kundi lote waliotoka wale. Wale ni makomrade ndani ya chama. Yule Mrema, wale wanakijua chama na wamefanya kazi ya chama. Mbowe, Chadema wamekaa karibu miaka miwili mitatu hawapati ruzuku ya milioni 100. Lakini walikuwa wanalipa watu mishahara. Hawajiulizi Mbowe alikuwa anapata wapi pesa. Wao wamefanya matone matone juzi. Kwa siku moja, kwa miezi miwili, wana milioni hata milioni 100 wameshindwa kufikisha. Mbowe alifanya kwa siku moja alichukua milioni 200 na kitu mpaka 300. Nani unaona anayekubalika? Na nimesikia wanatoka wanaenda chama gani hiki, chama cha huyu mzee wa Ubwabwa.
kufanya nini
Wanahamia kule.
kutoka Chadema?
Na ninasikia kuna watu wengi Chadema wanatoka.
Unadhani kwa nini wanatoka ndani ya Chadema na wanatoka, sio kutoka, wanatoka na wanatangaza live kwa waandishi wa habari kwamba wanatoka kwenye chama cha Chadema?
Tatizo ni kwamba Chadema haitaki kushaurika. Kuna kundi la watu ndani ya Chadema limeshajiona lina akili kama Mungu au kama malaika, kwamba wao wakisema ni kama ufunuo wa Mungu.
Kunu fayakunu. Kwamba wao ni kama kina Yesu wa Chadema au kina Muhammad wa Chadema, kitu ambacho hakiingia akilini. Chadema ni chama kinachohitaji siasa bora, ushawishi kwa watu, ushauri, kukaa vikao na mkaheshimiana. Sasa kuna baadhi ya watu wameshajiona kwamba wao ndio wa kweli kwenye Chadema, wenzao wote walikuwa stupid, hawezi kuendesha siasa. Kwa chama kinawashinda, chama kinamiguka na wakiwezi. Na mimi labda niwaambie Watanzania, vijana au majenzi waliozaliwa miaka ya 80 mpaka 90, watu wengi hawajui CCM.
Hawajui.
Wallahi na hapo hawajui CCM. CCM na serikali yake ni mzinga wa nyuki. Ukigonga ujiandae kuwa na moto wa kutosha. Ni moto ule baba.
Kwa ni ngumu kuiona CCM inaenda kuanguka.
CCM ndio imeleta ukombozi katika nchi zifuatazo za kusini mwa Afrika. CCM na serikali chini ya Mwalimu ndio iliyokwenda kuikomboa South Africa kama mnakumbuka. Nelson Mandela alisahau viatu hapa Tanzania. Chini ya Mwalimu anaamuza akili yake, na CCM hii imeleta uhuru kusini mwa Afrika. CCM na serikali ya CCM hii ya Tanzania tunaoiona sisi ni kitu cha mchezo, kimeleta uhuru Mozambique, na tumepigana Msumbiji sisi. Angola, mnaelewa maana? Kusini mwa Afrika kote ni sisi. Sasa kama sisi tumeweza kwenda kuikomboa South Africa, Angola, Namibia, Zimbabwe, Botswana, hizo nchi tutashindwa kuendesha nchi yetu? Kenya ni sisi, mkono wetu huo. Hata Kongo ni sisi. Watu hawajui historia. Mpaka Kongo ni sisi. Nyerere alikataa, alisema siwezi kukaa nikatulia nikajenga nchi yangu, Afrika haijapata ukombozi. Miaka kama mitano iliyopita au sita, wakati wa Jakaya akiwa rais, alikuja hapa rais wa Burundi Nkurunziza. Warundi kule wakampindua Nkurunziza akiwa yuko hapa. Kikwete akamwambia watoto wahuni hawa. Yaani wanampindua rais amekuja nchini kwangu, inaonekana mimi nimetengeneza njama hizi. Kikwete aliondoa vijana wachache infantry kutoka hapa kwa miguu, wakapitia Muyinga, wakamuingiza mpaka ndani ya Bujumbura. Na wakamrudisha na wakasurround ikulu yote na wakaendelea kumlinda. Amekuja kufa kwa mpango wa Mungu. Sasa hii nchi tutaichezea kwa mfumo huu? Ni Tanzania hiyo. Kwa hiyo mtu anayefikiri kuingoa CCM kuilinganisha na chama cha KANU ni kupoteza muda. Mimi ningewashauri bora wafanye siasa za majimbo, kwamba wakagombea ubunge jimboni na kwenye kata wagombea udiwani, wanaweza wakapata angalau neema ya kupata ubunge wakalisha familia zao, kwa sababu sasa hivi ubunge na udiwani na siasa ni ajira. Mbunge anapata milioni 18 akifanya miezi mitatu kajenga nyumba 18 kwa mwezi, bado posho.
Mshahara.
Akiingia kwenye kikao cha bunge 350,000, bado ana posho za vikao kwenye makamati. Sasa sio ajira kubwa, nani anapata mshahara huo? Mshahara wa mbunge wa miezi minne ni mshahara wa mwalimu au daktari wa miaka 15. Ndio milioni 30 au milioni 50. Mbunge nani, mwalimu anaweza kupata milioni 50 ndani ya miaka miwili? Kwa kazi gani? Mwalimu akilipwa hela nyingi milioni 1. Sasa ataipata vipi hiyo hela milioni 50? Kwa hiyo tusifikiri siasa ni ajira sasa, tena ajira iliyotukuka. Kwa mimi ningewashauri Chadema wangepunguza miemko ya kisiasa, watengeneze mifumo mizuri, wakagombea ubunge na udiwani.
Unadhani kwa nini hao yote yanatokea katika kipindi hichi kuelekea cha uchaguzi? Tumeona mengi yanatokea, watu wa Chadema kunaonekana kama kuna namna wanatumika na watu wa magharibi. Inawezekana kwa nini haya yanatokea?
Yanatokea si uchaguzi? Ni uchaguzi na wanatumika kweli. Ni uchaguzi wanatumika kweli, sio uongo. Haya yanatokea Chadema wanatumika na ni uchaguzi. Walijidanganya kwamba wanaweza kuchukua nchi bila kujua kwamba nchi imeandaliwaje. Huu ndio ukweli.
Na kwa nini ni kwa Chadema hatujawahi kusikia labda katibu wa CCM Morogoro kapigwa, labda katibu wa CCM Dar es Salaam katekwa, labda karudishwa, kajeruhiwa? Kwa nini kwa Chadema tu kila kipindi cha uchaguzi?
Labda mwenyewe mnasahau katibu yule aliyeuawa hapo Iringa, katibu wa CCM si aliuawa Iringa? Hawamkumbuki, juzi tu hapo aliuawa Iringa. Huku Musoma si ametekwa yule kada wa CCM? Kwa hiyo sio kwa sisi, sio kwa Chadema tu, labda mnakupunguza kumbukumbu waandishi. Watu wengi wanapoteza maisha. Na swala la kupigwa bunduki Tundu Lissu, mbona Papa alipigwa na alipigwa na CCM?
John Paulo, kama mnakumbuka, sijui mlikuwa mmezaliwa nyinyi, alipigwa bunduki ba, na yule aliyempiga akaulizwa, kwa nini umempiga mtumishi wa Mungu? Akasema nilikuwa natafuta umaarufu. Papa akasema nimemsamehe. Wakamfunga, papa akasema nimeshamsamehe.
Akapata umaarufu.
Alipata umaarufu, dunia ilimjua. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Tundu Lissu na wanaopotea ni serikali ya CCM, hakuna. Kwa hiyo na kule kwa Papa na waulizeni, alienda walimpiga ni CCM. Papa alipigwa na CCM. Juzi kapigwa mbunge hapo Kenya bunduki. Juzi na jana uchunguzi unaendelea, hata kuzika wajazika. Na huyo mbunge wa Kenya kaenda kupigwa na CCM. Tuelezane, na huyo mbunge wa Kenya CCM ndio amemuua.
Mbunge aliyepigwa risasi Kenya ni wa chama pinzani cha Kenya.
Yes.
Kwa hiyo ni msemo ni yale yale.
Kenya hakuna chama tawala kwanza, vyama vyote ni pinzani. Labda tukwambie, vyama vyote ni pinzani. Mwache tu azame. Mimi nitamjibu kijana. Vyama vyote ni pinzani Kenya. Chama cha huyu rais wa Kenya ni pinzani, cha yule naye ni pinzani, vyote vinapingana, hakuna chama tawala Kenya. Mfumo wa Kenya sio kama Tanzania. Yaani Kenya ni kama vile Chadema ingie, Kafu iwe na wabunge, NCCR, hakuna chama tawala. Tawala walishakitoa ilikuwa ni KANU. Kwa hiyo hii kusema kwamba CCM, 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 mimi sio askari, sifanyi uchunguzi wala sio DCI mimi. Kwa hiyo anaweza mwingine akajibu DCI, lakini mimi kama Mtanzania mzalendo nachosema watu wanauawa kweli, lakini nani anayewaua sijui. Sababu hata ukiuliza wanaotuhumu yuko wapi muuaji hawamjui. Yuko wapi hawamjui.
Anaona wa vyama vyote, sio kama chama kimoja.
Vyama vyote watu wanaumia nchi. Vyote. Hatujui yuko wapi. Huyo paroko nilichoshangaa juzi, Padri Kitine ambaye ni kiongozi wa kiroho anafaa kuhurumiwa na kusikilizwa, ni kiongozi mkubwa. Nimeshangaa sana kuona ndani ya teki mtu anaingia anampiga nondo askari padri, alafu mtu asionekane. Jamani, nani ambaye amefika pale teki kati ya waandishi? Mimi naijua teki. Naijua.
Kamanda.
Na viongozi wenzake wa time tu nondo. Hiyo sijui. Lakini nachoshangaa, mimi nashangaa amepitia wapi mtu teki? Hicho ndo nauliza ndugu zangu, wote tujiulize, kapita wapi huyo mtu teki?
Nadhani muda upo tutaongea kuhusiana na hayo.